Ni kama imepikwa na maziwa ya futu.
Halo, halo, wenye huku habari.
Enga, wacha chielele.
Sorry, sorry.
Unakuja umechelewa na pato na ni shida.
Kumbe nilikuwa nataka kumuitisha chakula. Niletea matumbo.
Mtu anakula ile kitu napata mwingine anakula. Matumbo inatoka sawa wapi saa hii?
No, ni kitu.
Leka mbaye kwa bwana. Enga, we enga, mlete hiyo chai.
Na ile kikombe kubwa ya plastic.
Aendelee. Kikombe ni ya kawaida. Oh, ni naye we. Sasa iko namna hivi nilikuwa nakuita.
Ndio baba.
Wewe unaweza kazi?
Mimi. Ai, zile kazi nimefanya hii mtaa mimi.
Serious?
Ai, mimi hakuna kitu siwezi fanya.
Okay, unaweza uwa kiropoto.
Ndio ikipatikana nitaua.
Wewe ndio mtu natafuta sasa.
Yes.
Sasa fanya namna hivi.
Ndio, ndio.
Wewe hiyo kazi mimi nataka tuanze. Nikwambie mambo ya kazi vile utafanya.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo usipike roho hata kidogo.
Ndio, ndio.
Umefika kwa mwenyewe.
Umefika kwa
Usikuse thermos, unajua ukiona ni nyinyi na nyinyi mkionaga thermos mnakuanga na wasiwasi.
Sorry. Pole, pole, pole.
Wasiwasi tu.
Sorry, sorry,
Hapana bwana. Sasa hiyo kazi mimi naona ukiifanya na kusema kweli kazi utapata.
Ndio. Ndio.
Na mimi ndio nataka unisaidie hiyo kazi.
Nimepata kazi.
Hiyo kazi umepata.
Very simple.
Umepata.
Nikuulize,
Magana kama ng'ondo ama pesa hiyo ni baadaye, au umefanya kazi. Huwezi itisha pesa na utafanya kazi. Ulisomea wapi kwani?
Nikuulize, itatuchoma tu hivi ama walete
We kunywa na mimi. Sasa nimekwambia kunywa tu vile ulipata vile pia mimi na kunywa. Wana niona nikikunywa na kifuniko.
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili najulikana kama Askofu Mchungaji Sedekia mwenyewe.
Enga na umeona mimi mangana kama hakuleta ano.
Enza khandi ukhandera umanye unajua
We
Wewe.
Wewe, hebu kaa hapa.
makoka ile nini unataka kunifanyia?
Wewe, kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Enga.
Kaa hapa.
Shindu shwenya khola echo manye ne shileta.
Nyinyi sikilizeni hapa.
Wewe.
sasa hiyo kabila mnaongea hapa sisi hatuelewi.
No, namwambia yeye anaelewa.
Wewe ukielewa na yeye leo sisi tutaelezwa na nani?
Taifa, tafadhali.
Tutawa explain olama khuba kabakhola
Wewe, wewe.
Ah ah.
hivi.
Ndio kubolanga sasa ukole mangana ako.
Wewe.
Kimya, ongea lugha ya taifa. Na kama hutaongea lugha ya taifa ukanyage nje.
No namwa
Umolome butama ni kuisiaka.
Hata wewe.
khalinzira khwisiaka na khusamula.
Umeambiwa nini?
Hiyo ndio ya mwisho, sitaongea tena.
Umeambiwa nini? Hata wewe uongee lugha ya taifa.
Ni sawa.
Eh.
It's okay.
Haya, ati umesema majina yako ni gani?
Najulikana kama Askofu Mchungaji Sedekia.
Majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Si ndio hiyo Sedekia mchungaji askofu?
Askofu ni jina ama ni
Mimi ni askofu na chunga kanisa.
haya, tuendelee.
Kwa hivyo wewe ni Sedekia mchungaji, niko kwa kitambulisho.
Ndio. Ndio hiyo ndio iko kwa kitambulisho.
Wewe ni wa dini gani? Sema dini yako.
Si ndio hiyo ya nini khutse khuma khutsitsa wana ni Elijah Musambwa.
Mkristo. Wewe ni
Sombole
Eh?
Mkristo.
kumanya kutsitsa.
Khuma khutsitsa wa Elijah Musambwa.
Wewe.
Kukutundu
Ile
Wewe.
mtobole ndio.
Hey.
Kwa manufaa ya koti hii, zungumza Kiswahili ama Kizungu.
Ndio nasema ile ya Indumba. Hiyo huko nini?
Kutundu.
Wewe ni Mkristo.
Kama hiyo ni kama wanasemanga hivyo.
Wanasema mama ndio unaenda.
Sema ile kitu najua hapa ni kotini, sikusema mambo ya casework.
Okay, tunakuanga na Wakristo. Mimi ni Mkristo.
Haya, kamata hii.
Okay.
Uinue juu, inua juu, shika vizuri bwana.
Si nimeshika?
Shika vizuri. Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Sedekia mchungaji.
Mimi Sedekia mchungaji.
Na hapa ya kwamba.
Na
Na hapa ya kwamba.
hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwa hii koti ni uko, si ni ukweli, ni naweza sema kitu
Maneno nitakayosema mbele iko ti ni ukweli. Weka hii kitu, weka hii kitu
Wewe
Wewe.
juu.
maliza kwanza.
na suharakishe, kuna vitu tunafaa kufanya.
Na we. Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Na ujue hapa huko kotini. Sawa? Ni ufuate
Sinajua, si muliniandikia nikuje.
ile maagizo unaambiwa.
Sasa unanikumbusha nini na muliniandikia nikuje kotini?
Sasa
Ufuate ile maagizo unaambiwa.
Wewe.
wewe hiyo ukali yako unatolea nani?
No, si ukali, unajua ni ana niambia, si you wrote to me.
Wewe.
Are you the one who wrote to me?
Wewe. Huyu ni mheshimiwa hapa.
Najua ni mama mheshimiwa, lakini sasa mimi mbona
Wewe, wewe. Sio ni mheshimiwa, sema mheshimiwa.
Wewe.
Wewe.
Ulisaliwa na nani wewe?
Wewe ukisumbua hapa utajipata kule ama kule ndani.
Okay, sawa, nimewacha
Sasa
Tunaweza kuendelea na kesi bila hizo kelele zako.
au umesema majina yako kamili ni nani?
Mimi najulikana kama Askofu Mchungaji Sedekia mwenyewe.
Askofu Mchungaji Zedekia, unafanya kazi gani?
Ndio. Mimi nafanya kazi ya kufanya, nanunua vitu na natengeneza alafu nauza tena. Kwa mfano kama uko na vitu ambavyo hautumii sana kwako ama umenunua vitu mpya, zile zenye hazijaharibika, mpya new, Hazijaharibika, mimi nasichukua and then nauza.
Mpya nini? Mpya nini? Ah, mpya.
Nafanya tu kitu kutoka alafu nauza.
Sawa sawa.
I am a second hand purchaser.
Sawa sawa. Na unaishi wapi?
Naishi Kamulu.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa.
Kesi kani?
Hii kesi ambayo iko mbele yetu hapa.
Hii ya Makokha.
Ndio umekuja hapa mashahidi.
Hey.
Tueleze.
So hii kesi ya Makokha, hii kesi ambayo nimeitwa hapa kufanya kushuhudia ni kesi ambayo ilinisumbua sana. Imekuwa ikinipa bukta ndani ya maisha yangu.
Ilikusumbua aje?
Inasumbua akili yangu.
Nini kilifanyika?
Kwa sababu ile siku mimi nimetulia tu, nimekaa kwangu pale kwa store yangu tuka. Ndugu mmoja akakuja akaniambia kwamba yeye hako na shida. Nikamwambia basi kama uko na shida, shida zako zimefika mwisho. Wakati alikuja akaniambia kwamba yeye hako na vitu na anatarajia kuenda mashambani. Nikamwambia kama unatarajia kuenda mashambani, mimi nahusika vipi na wewe kuenda mashambani? Akaniambia hapana, nahitaji hela niweze kuuza vitu zangu za nyumba. Nikamwambia hapa I am a second hand purchaser seller. Nikamwambia uko na nini? Akaniambia ako na fridge, ako na kuka, ako na mashini hii ya kuosha nguo, ako na vitu vingi.
Baadaye nini kilifanyika?
Baadaye nilimwambia enda ulete zile vitu, alafu ukishaleta zile vitu tutaangalia vile vitu zinatoshana na vile vitu siko, alafu tutakupatia.
Akaweza kuletea?
Alileta.
Mwisho nini kilifanyika?
Mwishowe kitu kilifanyika, mimi niliweza kumlipa ile pesa ambayo tulikuwa tumesikizana na akaenda nyumbani.
Mkubaliana?
Baadaye ndio mimi sasa naanza kufuatwa na polisi.
Kwa nini?
Naambiwa mimi I am a complier.
Accomplice.
Eh?
Accomplice. Yaani ulishirikiana na mtu.
Ndio hiyo nimeshirikiana na mtu kushika ama kupatikana na vitu za wizi. Ndio mimi nikamwambia hapana.
Sasa baada ya hapo uliweza kueleza nani alikuletea vile vitu?
Baada ya hapo niliweza kuulizwa kufanyiwa interrogation na maafisa.
Investigation.
Ndio hiyo. Walipofanyia mimi hiyo interrogation, alafu nikaweza kuambia yule mtu ambaye alikuwa ameleta hizi vitu kwangu.
Na huyu jamaa alikuwa nani?
Ambaye si alikuwa Makokha Makacha, mwana wingo, mwana anza mwana huyo.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Papa wewe nende papa wanje basoma halala. Musawo.
Wewe.
Yasoma anda lakini sasa umuroma mangana matama
Nono mbolanga kutu.
Wewe una swali kwa shahidi?
Niko na swali because yes.
Uliza, na ukiulizwa ujibu, na usiongeze makelele hapa.
Sorry.
Nakuuliza tu namna hivi. Wewe unajua tuko makoa wangapi kwa kijiji?
Kani?
Tuko na makoa wangapi kwa kijiji?
Ngoja Makokha kani?
Aya, Makoa wa Akineta.
Makokha. Mulala.
Ndio. Makoa wa Josephine wa pili.
Wa pili.
Makoa wa huyu mnamuitaga huyu Kiponge huyu Wasibaya.
Mako washibayanga, mako washibayanga.
Hao ni makoa wangapi?
Watatu. Na kuna paka Makokha wa Shikokoti wanne. Lakini unafikiri mimi ni mchinga sijui Makokha mwana wa Shikondi? Mimi sijui mwana wa Shikondi. Ibishuri mwana wa Shikondi ile. Si wewe ni mtoto wa Shikondi.
Sasa unakuja kuongea mambo ya urongo kwa nini kwa hii koti?
Uongo kani?
Kwa nini kwa nini unafananisha mimi na wakina au makoa wengine?
Nani? Wewe si mtoto wa Shikondi Makokha Makacha?
Mimi sijakataa, mimi ni mtoto wa Shikondi.
Wewe
Si uli mwana wa Shikondi?
babako ndio huyo Shigoni.
Shikondi
Shikondi Makoa.
Na kwa nini ujibu tu ndio maneno ishe?
Yes.
Papa yangu ni Shikondi Makoa, mheshimiwa. Na Makoa hapo tunaishi wengi. Si mimi peke yake.
Lakini yeye mbona hakuendea hao wengine alimekutambua wewe?
Ajabu ndio hiyo, na wote unajua sisi tu.
Sio ajabu, ndio kweli.
Nani alikuletea hizo kompyuta na akakuletea hizo nini kati ya hao Makoa ni nani alikuletea?
Wewe Makokha ndio uliniletea. Wakati nilikuwa nimekaa kwangu, nilikutafuta.
Hapana.
Mimi vitu huwa zinanikuchia. Na mtu akinikuchia na shida, huwa nafanya nini? Huwa nasaidia.
Sasa nakuuliza namna hivi.
Uliza.
Mimi nilikuja nikakwambia kuna mtu anataka kuuza vitu kutoka kwake akuletee. Kunaye.
Haukuniambia hivyo, lakini uliniambia uko na shida.
Alafu sasa
Unataka kuteremuka wapi? Nyumbani. Nikakuuliza, watu waliteremuka nyumbani Disemba. Wewe unateremuka nyumbani Januari, iko vipi? Ukaniambia, is it your business?
Sema ukweli tu.
Ndio.
Mimi nilipokuja, si nilikukuchia na kuku ndio nilikuwa nataka kukuuzia. Sema ukweli, si ilikuwa Disemba?
Mimi.
Si ilikuwa Disemba?
Ngoja. Ndio ulinikuchia na kuku.
Na kuku very good.
Ulikuwa unataka kuniusia.
Ndio.
Then wewe utakuwa mchawi. Sababu zile vitu ulikuja nazo ilikuwa vitu za electronic. Ukiangalia ile duka yangu unajua kuna kuku nzi ngulitsa ngokho.
Leka.
No.
Mshamba ni sawa, lakini Yengo utasiena khutawe,
Wewe.
Akhalibo khasende ingo tawe, ukhandera makhuwa
usikanyake nyumbani.
Umemaliza
Asikanyake.
kokotara ta.
maswali, umemaliza
Sina swali,
Usiniletee hiyo ujinga.
maswali.
sina swali lingine.
Haya, wewe teremka.
Kaa chini.
Mimi naweza kuchapa sana wewe. Usione hii mwili yangu ndogo.
Usikanyake nyumbani.
Inze nyala khurumula. Mama nani sunipe ruhusa.
Wewe.
Mimi huyu nitamkanyaka.
Mama nani?
Ndio.
Unakanyaka nani?
Huyu ni mheshimiwa.
Mheshimiwa
Heshimu koti, heshimu koti.
Na uheshimu koti.
Unakanyaka nani?
Heshimu koti.
Wewe ukikanywa kitu sikia, tunaelewana?
Si heshimu koti uondoke.
Nitakuchapa.
Nimesikia mama.
Toka.
Yes.
Nimekuambia mara nyingine huyu ni
Mama ni wewe.
Mheshimiwa nimeheshimu.
mheshimiwa.
Ondoka nje.
Khanyola na kota. Tusipatane. Hata kisiaki yenyu sikuji.
Tusipatane hapo.
Wewe.
Na hiyo mahali tutapatania, sijui kama hata manyasi itamea.
Shahidi wa pili, askari.
Ai. But it's okay.
Watu mnapiga kelele, koti inakuwa ni kama tuko sokoni hapa.
Bwana, imagine.
Imagine.
Kiapisha.
Mimi Bangili Alibarwako anaapa ya kwamba maneno leo mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Albaru wako, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Iko tajiri mmoja anaitwa Ondeko Nyukakuta. Alikuwa amesafiri. Alafu katika hiyo period ya kusafiri, kijana yake na mfanyikazi yake wakasikizana, wakauza mali yake.
Endelea.
Sasa ndo yeye akarudi akapata jumba yake hakuna vitu zingine.
Afisa wa polisi mlifanya uchunguzi.
Ndo maana yeye akatuita tukafanya uchunguzi.
Uchunguzi wenyu ukapata nini?
Baadhi ya vitu tulipata ndani ya shop, iko duka ya mtu anajiita mchungaji askofu ya second hand goods. Kuchunguza vizuri, akatuambia yeye aliuziwa na mtu anaitwa Makoa. Makoa ni mfanyikazi ya hii mtu anaitwa Ondeka.
Sasa ni yeye ambaye alikuwa directly amehusika na.
Ndio yeye na sani ya hii Ondeko Nyukakuta.
Kunazo vifaa ambazo zingine haziko kwenye koti na unaweza tambua hii ambayo iko hapa, kifaa ambayo ni desktop.
Ndio inaitwa desktop. Ndo hiyo, na iko fridge, iko washing machine, iko cooker, ziko hapa nje mlango yenu ndogo.
Mheshimiwa, hizo zote ziko kule nje, zitatumiwa kama exhibit kati ya kesi hii. Kunayo hii ambayo hapa na hizo zingine ambayo ameweza kutaja friji na zingine. Ni hayo tu mheshimiwa.
Sawa. Wewe mshtakiwa una swali?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Mami.
Mami ya nani?
Wewe.
Okay, sorry. Askari, nakuuliza namna hivi.
Ndo.
Kuna mahali yoyote mimi nimekuja kukuhusia vyombo yoyote?
Na bana mimi sinunuangi vitu used.
Hakuna. Wewe ni mtu ya okoshonea.
Oh?
Umesikia mimi akijiintroduce kama nani?
Okoshonea mheshimiwa.
Okoshonia ndio ya nini?
Okoshonea mheshimiwa.
Ni nani huyo wa kushona?
Wale wa kuokoshonea mheshimiwa.
Ha?
Kushona?
Okoshonea.
Kukunishonea?
Kumshonea nini?
Siku saa wale wa kuchukua vyombo mheshimiwa.
Nguo? Auctioneer.
Ndio hiyo okoshonea
Hii
Sasa ukishasema
mheshimiwa.
mtu hii.
okoshonea, wakushonea.
Ndio hiyo mheshimiwa.
Endelea.
Mimi anafikiri anasema kushona kitenge.
Wewe kuna mahali tulikuitisha pesa yoyote ya Christmas ya vyombo?
Hapana.
Hakuna, si ndio? So mami, kwa nini mimi unanitafuta bure kwa maneno?
Nakutafuta bure.
Hiyo ni kunitafuta bure.
Wewe achukue mali ya wenyewe aende ause, alafu wewe hataki mimi kama ofisa ya polisi afanye kazi yangu.
Okay, wewe ulikwako hapo tukichukua hiyo mali ya wenyewe.
Sikukuwa, lakini wewe baada ya kufinya wewe dakika kadhaa, wewe alitupeleka kwa hii duka.
Thank you very much. So
Tunaye shahidi mwingine?
sina swali lingine
So ulikuwa
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa
mheshimiwa.
unakataa?
mwisho?
Mnafinyanga watu namna hivyo?
Hiyo hata ilikuwa kidogo.
Wewe.
Wacha tu baba.
Shahidi wa tatu.
Mimi ni baba.
Sorry, wacha tu mama.
Yes.
Mzee.
Ndio.
Jaribu kuchangamka kidogo.
Nimechangamuka.
Naomba unipe majina yako kamili.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyoka Kuota, wewe ni wa dini gani?
Yes. Ndio. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Gideon Ondiek Nyoka Kuota, utainua hii juu, urudia maneno nyumangu.
Na unaona ni kama italeta shida, na mara ya mwisho nilienda kanisani 10 years ago.
Lakini wewe ni Mkristo.
Itakuwa sawa?
Si bado unaitwa Gideon?
Wewe ni Mkristo.
Gideon.
Hakuna makosa.
Iko sawa.
Okay, sawa.
Haya, sema, rudia maneno nyumangu. Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Nikihama nitakuja kukuambia. Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota, na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Yes.
Bwana Gideon ndiye Nyuka Kwota.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na sahii mara nyingi nashinda in my farm in Ruai.
Sasa tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Thank you. Kuhusu hii case, nilikuwa nimeenda holiday. Nilikuwa nimeenda Seychelles na tukisafiri mara nyingi Seychelles, hujui Seychelles?
Seychelles ni wapi?
SY. As in SY.
Oh, Seychelles.
Ni matamshi ndio yanaleta shida.
Si ndio hiyo? Seychelles. You have never gone to Seychelles.
Ni Seychelles.
Seychelles.
I'm telling you, that is where you see, unaona samaki ya rangi aina nyingi, ingine blue, ingine purple, ingine orange, ingine indigo.
Tuendelee. Sasa ulikuwa umesafiri?
Yeah, nilikuwa nimesafiri with my lady. Yeah, and bila ilifanyika, tulikuwa tumekaa mzuri for hiyo 2 weeks. Our third week, my lady akaenda kwa email.
Nini ilifanyika?
Akapata naulizwa mlihama mkaenda wapi?
Na alikuwa na nani?
Anaulizwa na nani?
Si jirani yetu. Sasa si ndio alipoulizwa hiyo swali, akaniambia hata yeye mwenyewe hajaelewa kwa nini anaulizwa hivyo. Akamjibu huyo, hakuna kwama tumehama, we are still in holiday in Seychelles. Si ndio? Ai, ule akamjibu, but you relocated. Niliona hapo lori ilikuja nikabeba kila kitu.
Ndio, kusema kweli pale ukisikia kitu kama ile utashtuka.
Si nilishtuka.
Basi ulichukua hatua gani?
Sasa kuanzia saa hiyo holiday ikaisha, ni kuanza kupiga masimu, kupiga simu, ndio tukapata ripoti kamili. We had to catch the earliest flight back to Nairobi.
Mliporudi ukapata nini?
Sasa kurudi ndio nilipata mimi mwenyewe, niliingia najaribu kuangalia ndani ya nyumba imefagiliwa, vitu yote, all electronics yote imeenda.
Na alikuwa amefanya haya yote?
Sasa saa hiyo sikuwa najua, lakini baadaye ndio nilielewa kumbe mtu alikuwa amefanya hiyo kazi yote ni mtu anaitwa Makoa ambaye nilikuwa nimemwajiri hapo awali.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si mimi namtambua. Na unajua the bad thing ambayo nakwambia saa hii,
Ya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
this man sio tu mali amechukua yaona, amekidnap my son Emmanuel, alienda naye.
Ndio mheshimiwa. Huyu mzee unajisikia
Wakaenda naye wapi?
Si huyo ndio alipata ndani ya nyumba, akaenda naye pamoja na electronics.
vile, mzee unajisikia vile unaongea kweli?
You have to
Sasa
Mzee,
give back my son.
mbona katika charge sheet hakuna kidnapping?
mimi nauliza.
Unajua tulikuwa nafikiria ako kwa mama yake, sababu ni kijana ya bibi yangu ya tatu. Sasa alikuwa nafikiria ako huko, lakini tumepata yuko. Nikaambia the last time alikuwa hapo kwa hiyo compound. Hata saa hii I talk to the police, wamesema mara ya mwisho simu yake ikitumika ilitumika within the compound wakati ile huyu jamaa alikuwa anatoa vitu kwangu.
Excuse me. Excuse me. Wacha bwana.
Uliza maswali.
So in other words, he kidnapped my son.
Nakuuliza hivi mzee. Kwa nini unatuma goons kukuja kukuibia wewe mwenyewe, unajiibia wewe mwenyewe? Kwa nini? Alafu unaniwekelea mimi mfanyikazi.
Hakuna vile naweza kujiibia, unaweza kujiibia.
Si ndio ulijiibia?
How do you steal from yourself?
Why do you send some goons?
Are you listening to yourself?
Of course, why not?
Yeah.
Why not?
You stole from my house. Alafu kitu ambayo mi naangalia, nilikuwa nafikiria we ni mtu iko na akili, ukiiba utatumia akili, lakini the CCTV was on, ukajaribu kuharibu hiyo kamera, mkaharibu na mlikuwa na hiyo kijana, ukamlazimisha kusaidia kuingiza vitu ndani
Ha.
Na sasa huyo kijana wako yuko wapi?
ya gari. Huyu ndio ako najua pahali yuko.
Yeah, yuko wapi? Nani? Mimi najua kule yuko, mimi najua kule ali.
No, you'll have to give me back my son.
Excuse me bwana. Si mimi, wewe tafuta mtoto
Yes.
Umemaliza maswali?
yako bwana. Sina swali lingine kwa huyu mzee.
Aliyefikiria akiharibu
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa,
Wacha bwana.
kamera alifikiria tu kwamba atakosa kuonekana.
upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
I had a server inside katika banka yangu.
Wacha bwana.
Kukuangalia namna hii na kuona hapa.
Heshimu koti.
Nitaheshimu tu, lakini
Lakini nini?
Sasa unapikia nani mdomo?
majambazi.
Unapikia nani mdomo?
Na ukiona mtu amevaa tai inatosana na ulimi ya ng'ombe.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Fanya kazi yako bwana.
Mshtakiwa,
Wasee wakubwa lakini hawana adabu.
si ukae kimya.
Ndio mheshimiwa.
Ni wakati wako wa kujitetea.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti, muulize atajitetea akiwa wapi.
Ndio. Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea na iko na jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ni nini mbaya?
Sinaitikia vile unaongea.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuelezwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Oh.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, ukiwa hapa ulipo, unaweza amua kunyamaza kimya. Ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Wacha tu mimi ninyamaze kimya kwa sababu hii mambo yote ni ya kuwekelewa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana.
Mshtakiwa, majina yako yale yote yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totmakoa Baby Face mheshimiwa, bwana ya Kawera mheshimiwa.
Hiyo baby face na bwana ya Kawere iko kwa kitambulisho.
Hapana mheshimiwa.
Na kwa nini unaniambia na nimekwambia ya kitambulisho?
Nimezitaja tu ndio ujue mimi.
Iko gani kwa kitambulisho?
Alphonse Makacha Totmakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Hapo pande nini Kalvai mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani huko?
Kazi saa hii sifanyi mheshimiwa, nilifutwa kwa kuwekelewa kazi mheshimiwa.
Hebu jitetee tusikie.
Mimi leo siongei mheshimiwa.
Eh? Utanyamaza kimya? Ni sawa.
Na ukisikia nikiongea unichukulie hatua mheshimiwa.
Funga mdomo.
Sitaongea na kuanzia saa hii sitaongea tena mheshimiwa.
Na si unyamaze basi.
Sawa.
Sheria iliyokushtaki katika hii kesi iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Katika kesi hii ambapo wewe ulimuibia Bwana Ondiek Nyuka Kwota vyombo vyake vya nyumba wakati akiwa safarini, koti imesikiza ushahidi na pia kutilia nguvu ile shtaka. Mwenye nyumba ameeleza, na hata ule mwenye duka ulienda kumuuzia, hata polisi walikuwa wanatakiwa wamshike huyo pia mwenye duka, manake huyo alihandle stolen property.
Lakini mimi si mimi
Sikiza, mimi sikukwambia uongee.
okay.
Nasema huyo shahidi alikuwa hapa, sijui anaitwa, sijui aitwa nani? Mchungaji, sijui mchungaji. Hata yeye angeshikwa na handling stolen property.
Yes, why? Kwa nini mlimwacha? Na yeye ndiye alitumwa
Kwani mimi ndio nilikushika?
Sawa mheshimiwa.
Kwa hivyo ni makosa sana ikiwa unaenda kwa nyumba ya mtu unavunja na unatoa vyombo vyake bila idhini yake. Friji, TV, kuka, nini vitu tena unajihesabia.
Kompyuta. Sawa mheshimiwa. Kwa nyumba mheshimiwa.
Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka 7. Na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka moja.
Na huyo nani mchunga alikuwa hapa hivi, mbona naye asishikwe?
Huyo mchungaji nimesema atafutwe, ashikwe, ashtakiwe kwa nini, kuhandle stolen property.
Yes, kwa sababu mimi siwezi enda niutumie kifungo bure peke yangu. Lazima tukue na mtu ambaye pia yeye alinini.
Hata yeye kama atashikwa hata hudumu kifungo peke yake. Na
Na yeye afungwe saiti ya zile zangu mimi nimefungwa.
wewe nyamaza, toka.
Huyo ni mwizi wa hiyo kijiji na kila mtu anamjua. Juzi karibu achomwe. Karibu achomwe. Na watu walikuwa wameshaweka mpaka tairi wanataka wewe naongea na wewe unapata unanisukuma hivi.
Wewe wacha kelele.